Dominika ya 15 mwaka C. Masomo ni kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 10 hadi 14. Na somo la pili ni kutoka Wakolosai sura ya kwanza aya ya 15 hadi 20. Na Injili ni kutoka Luka sura ya 10 aya 25 hadi 37. Msamaria Mwema. Fungua moyo wetu ee Bwana, ili tuyatunze maneno ya mwanao. Ni yupi aliyekuwa jirani ya yule aliangukia katikati ya wanyang'anyi? Ndugu zangu wapendwa, watu wanahitaji mwongozo wanapoishi katika jumuiya yoyote ile, iwe ya Kikristo au ya jumuiya yoyote. Tujue kadiri jumuiya inavyoongezeka inahitaji sheria au mwongozo. Tunaposonga mbele, tunasahau kutofautisha sheria za kawaida na zile za Mungu na wanadamu. Swali ni hili: ni sheria ipi tukiifuata tutapata wokovu? Au tuseme ni dini ipi ya kweli inahusika na mambo yapi ya msingi kwa wanadamu yaletayo uzima wa milele? Tukiangalia masomo ya leo, tunaona walimu watatu ambao wanatufundisha mambo ambayo ni ya kimsingi, ambayo tunapaswa kushika ili tupate wokovu. Na hao walimu ni Musa, Paulo na Yesu. Kila mmoja anaweza kuokoka na ni rahisi kupata wokovu. Wapendwa, katika somo la kwanza la leo, Musa anatuambia, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa maana na maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayepanda mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia hata atuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, tupate kulifanya. Kwa hiyo wapendwa, watu wote wawe maskini au matajiri, wajinga au wasomi, wazee kwa vijana, wote wanaweza kuzishika amri za Mungu, si kwa faida ya Mungu ila ni kwa faida yetu wenyewe. Miongozo au sheria za Mungu zimetokana na upendo wa Mungu. Tunapokuwa na hamu ya kuzishika amri za Mungu, tujue Mungu anatuwezesha kwa njia ya Roho wake. Tumsifuni Yesu Kristo. Tuangalie somo la pili, Wakolosai sura ya kwanza aya 15 hadi 20. Wakolosai wa Kristo walikuwa wanaogopa mizimu, mapepo na hata majini kama wengi wetu tunavyowaogopa leo. Hawakuabudu mizimu kama walivyokuwa wakifanya kwanza ya kuongokea Ukristo, ila walishindwa kutofautisha kati ya roho wema na roho walio waovu, malaika na mashetani. Wakolosai walipotoshwa na walimu wa uongo walioanza Kuona mashaka juu ya imani ya Kikristo. Paulo mtume aliwaandikia waraka au barua kusahihisha upotovu huo na uzushi huo. Aliwaandikia kwamba Kristo ni juu ya watu wote na yote, yaani Kristo ni juu ya watu wote na roho zote. Kila mtu na kila kitu kiko chini ya utawala wake, kwamba Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ifahamike kwamba kila alichoumba Mungu, mwanadamu, malaika na viumbe vyote ni vyema. Malaika waliomwasi Mungu na mashetani ni matokeo ya uasi dhidi ya Mungu. Ikumbukwe hiyo si kazi ya Mungu. Yesu alijimwilisha akawa mwanadamu ili atupatanishe na Baba kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kutupatanisha na Baba ni kazi ya Yesu mwenyewe. Yesu hayuko mbali nasi. Sisi wa Kristo ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kama alivyo mwanzo wetu, pia ni mwisho wetu. Yeye ni Alfa na Omega, na kule mbinguni atakuwa kichwa chetu na atakuwa sehemu ya mwili wake. Paulo anataka kuwapa Wakolosai somo lifuatalo: achaneni na mabishano kuhusu aina ya roho wema na waovu. Kinachohitajika ni kuungana na Kristo katika maisha ya kiroho na Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu, tukiwa na Kristo hakuna roho mchafu atakayetugusa. Basi wokovu unawezekana, hakuna awezaye kutuwekea kipingamizi. Tunachoweza kufanya ni kuupata wokovu na kuungana na Kristo. Katika Injili ya leo, mwalimu wa sheria anamuuliza Yesu, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Rejea Luka 10:25. Marko na Mathayo wanaandika tofauti. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Rejea Marko sura ya 12 aya 28 na Mathayo sura ya 22 hadi 35. Cha maana katika maswali haya mawili ni lipi la maana ili tupate kuokoka? Swali la pili, na jirani yangu ni nani? Rejea Luka 10:29. Kwa kifupi, ni yupi napaswa kumpenda na yupi napaswa kumchukia? Yesu badala ya kutoa jibu anamuuliza huyu mwanasheria, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Rejea Luka sura ya 10 aya 26. Yesu alijua kwamba mwanasheria huyo alitaka kumjaribu. Mwanasheria huyo alijibu kwa kunukuu kutoka Torati, kitabu cha Walawi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo nawe utaishi. Jibu hili hata mtoto yoyote wa Kiyahudi angeweza kusema vivyo hivyo, kwa sababu kila mtoto wa Kiyahudi alifundishwa hivyo tangu utotoni. Naye mwanasheria akijidai ni mwema na haki, anamuuliza Bwana Yesu, na jirani yangu ni nani? Na Yesu anampa mfano wa Msamaria Mwema. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao. Wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Alikaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampeleka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili yake akatoa denari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Yesu akamuuliza yule mwanasheria, waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake ile aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Wayahudi, ndugu zangu wapendwa, tangu zamani waliwachukia watu wa dini ya Samaria. Inasemekana Wasamaria ni uzao wa mchanganyiko wa Wayahudi na wapagani. Wasamaria walikubali vitabu vitano vya Musa tu, Toha, kama vilivyofunuliwa na Mungu. Hawakutaka kuabudu katika hekalu la Yerusalemu. Badala yake waliabudu katika hekalu la Gerizimu, hekalu ambalo lilikuwa karibu na mji wao. Wayahudi waliwaona Wasamaria kama wazushi. Hili lilikuwa ni tusi kubwa ambalo Myahudi angeweza kumtukana Myahudi mwenzake ni kumwita Msamaria. Mara nyingi Wayahudi walimtukana Yesu kwa kumwita Msamaria. Wayahudi wakamjibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe ni Msamaria nawe una pepo? Cha kusikitisha ni kwamba Wasamaria walijua shutuma na uovu huo, lakini walikuwa wema kwa Wayahudi. Dominika mbili zilizopita tulisikia jinsi Yesu na mitume wake walivyokataliwa chakula na malazi katika vijiji vya Samaria. Lakini wenyeji hakuwakaribisha kwa kuwa alikuwa ameukaza uso wake kuelekea Yerusalemu. Yohane na Yakobo kutaka kuonesha chuki kama kulipiza kisasi, walimwomba Yesu, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni waangamize. Rejea Luka sura ya 9 aya 31 hadi 56. Mfano wa Msamaria mwema utaeleweka vizuri kwa kufahamu vyema uhusiano waliokuwa nao baina ya Wayahudi na Wasamaria. Mtu anayesimuliwa katika mfano wa Msamaria ni msafiri aliyeshambuliwa na maharamia katika njia ile kuelekea Yeriko, njia ambayo ilikuwa ya hatari sana na iliogopwa na wengi kama unasafiri peke yako. Hitimisho la mfano wa Msamaria mwema. Yesu anamalizia mfano wake kwa kumwamuru mwanasheria aamue kwa kufanya maamuzi magumu Juu ya aliyekuwa jirani wa yule aliyejeruhiwa na aliyejeruhiwa. Mwanasheria akajibu, ni yule aliyemwonea huruma. Mwanasheria hakuthubutu kutamka Msamaria. Ndipo Yesu alipomwambia mwanasheria, nenda ukafanye vivyo hivyo. Rejea Luka sura ya 10 aya ya 37. Ni kama kusema, uliniomba ushauri jinsi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna njia moja tu, upendo kwa jirani. Haijalishi ni rafiki au adui yako, ni jirani yako. Usihangaike kujua ni sheria ipi iliyo kuu katika sheria nyingi. Kwa Wayahudi ilikuwa sheria, kwa mfano ilikuwa sheria 613. Utakapokuwa umependa jirani yako, utakuwa umekamilisha zote. Sheria ya wokovu kwa wote ni upendo kwa jirani, si fedha wala elimu wala umri, kabila au taifa unampatia mtu wokovu. Ni upendo kwa wote bila ubaguzi. Tunaalikwa basi, ndugu zangu wapendwa, kuonyesha matendo ya huruma ya kimwili na kiroho kwa kulisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu, kuwavika nguo walio uchi, kuwatembelea wafungwa, kuwakaribisha wageni, kuwatembelea wagonjwa, kuwawazika wafu, kuwashauri walio mashakani, kuwafundisha wasio na ujuzi, kuwaonya wakosefu, kuwashauri walio mashakani, kuwafariji wenye huzuni, kuvumilia kwa saburi maovu tutendewayo, kuwasamehe waliotukosea, kuwaombea wazima na wafu. Yeyote anayehitaji huruma yetu tunapaswa kwa Msamaria mwema kwake. Tumsifuni Yesu Kristo.